Waafrika tumelaaniwa akili za kujenga. Tukabarikiwa akili za kubomoa. Tunakatishana tamaa badala kutiana moyo. Tunashushana badala kuinuana. Tunauana badala kuokoana. Tunapondana badala kutiana moyo. Tunadharauliana badala kuthaminiana. Tunashindana badala kushirikiana. Tunachukiana badala kupendana. Tunaharibiana badala kusaidiana. Tunadanganyana badala kuelezana ukweli kwa sababu ya roho za kichawi. Roho hizi naziona kwa wajinga wengi kupitia vijana ninawapika kuja kubeba mikoba yangu. Lengo langu ni kupunguza kelele za pengo la marehemu alizibiki siku nitakapoondoka hapa duniani. Comments za wasikilizaji sasa. Mwe utasikia, huyu hafai. Utadhani anasoma historia ya marehemu. Hapo hamna kitu, akatafute kazi nyingine bwana. Ana sauti mbaya utadhani kameza ndimu. Bila Denis Mpagaze, aisee kazi za Ananias Edgar siwezi kusikiliza. Na bila Ananias sitasikiliza kazi zako Mpagaze. Eti wanaoweza soma makala ni Ananias na Mtiga tu. Wengine hovyo kabisa. Na wakati hata mbuyu ulianza kama mchicha. Wakati naanza kazi ya usimuliaji, nilikuwa siko perfect sana. Nilikuwa mchanga kwenye tasnia. Sikuwa na uwezo mkubwa wa kutisha. Ukisikiliza kazi zangu za mwanzo na sasa, utagundua zina utofauti mkubwa. Halafu anayewavunja moyo wenzake anatumia mdomo huo huo kumsifu Mungu. Kama unashindwa kumpenda jamaa yako unayemuona, utawezaje kumpenda Mungu usiyemuona? You can't treat someone like a garbage and worship God at the same time. Huu ndo uchawi wenyewe. Mchawi anakula watoto wako halafu anakuwa wa kwanza kufika msibani. Usiwatendee wenzako yale usiyoyapenda kutendewa, alituagiza Bwana Yesu, na hii ndo amri kuu katika dini zote. Ukienda kwa ndugu zangu Waislamu, utakutana na Mtume Muhammad amekaza. Jinsi unavyowapenda watu wakutendee, watendee na wao hivyo, na usilopenda kutendewa basi na wewe usiwatendee wenzako. Ukisema ukimbilie kwa Wahindu, wembe ni ule ule. Yale matendo mazuri unayopenda kutendewa basi watendee na wenzako hivyo hivyo. Ukienda kwa Budha utakutana nayo. Usiwatendee wenzako yale yanayoweza kukuumiza wewe. Wafuasi wa Confucianism kutoka China nao wanatembea na amri hiyo hiyo ya Yesu. Never impose on others what you would not choose for yourself. Na wafuasi wa Zoroastrianism wa Irani waagizwa, do not do unto others whatever is injurious to yourself. Jitahidi kuwa sababu ya furaha kwa watu wote, alisema Roy T. Bennett. Jamaa moja anasema Kenya ina watu watatu tu. Yeye, Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, waliobaki wote ni punda tu. Halafu wa Kenya wanampigia makofi. Chefu. Fikra kama hizi ndo huwatukuza viongozi hadi wajione katika level moja na Mungu, ya kujua kila kitu huku wanaongozwa wakiamini kiongozi hakosei. Sasa tumeenda mbali kumtukuza kila aliyeinuliwa na kumshambulia atakayeonyesha juhudi za kufika juu. Matokeo yake viongozi wazuri Afrika hufa na uongozi wao kwa sababu hatuamini katika kutoa nafasi kwa wengine kujifunza uongozi. Maprofesa kufa na uprofesa wao kwa sababu hatuamini katika kuandaa maprofesa wengine. Watumishi wazuri wa Mungu hufa na karama zao kwa sababu hatuamini katika kuandaa watumishi wengine kupitia wao. Matajiri kufa na utajiri wao kwa sababu hatuamini katika kutengeneza matajiri wengi zaidi. Tunalolijua ni kuimba pengo lake halitazibika. Tutaendelea kubaki na mapengo hadi pale tutakapoacha roho za kichawi na kuandaa waziba mapengo mapema. Ukoo mzima, unakuta tajiri ni mmoja tu, na wengine wote hawajishughulishi kutajirika. Kazi yao ni kusubiri tajiri awanyime wamseme. Tajiri naye anaogopa kuwasaidia maana watamzidi utajiri wa mdharau. Kwa sababu shukrani ya punda ni mateke. Furaha ya tajiri ni kupigwa magoti na ukoo mzima. Matokeo yake ni nini sasa? Tajiri akifa, anakufa na utajiri wake na ukoo kubaki na historia kwamba alikuwepo mwanaume bwana. Tembelea koo zilizokuwa na matajiri enzi hizo, Uone zinavyotembelea kucha. Utashangaa sana. Tuko katika jamii ambayo bila kudanganya hupati fursa. Hasa kama unatokea ukoo usio na jina. Bila kuwadanganya wananchi hawakupi kura. Bila kuwadanganya wapendwa hawatakuja kusali. Bila kuwadanganya wazazi umevunja oxygen, hawatumi hela. Bila kumdanganya mumeo hakupi matumizi. Bila kumdanganya mkeo ndoa inakuwa ndoano. Bila kumdanganya mwajiri wako kazini hupandi cheo. Bila kumdanganya msichana hupati mke. Hata wazungu wameshajua sisi ni watu wa hovyo, ndo maana wanatudanganya sana. Wewe na mzungu nyote mnadanganya. Sema tu mzungu anadanganya ili kuiba. Wewe unaudanganya mchepuko ili ukuibie. Ingawa mbele za Mungu wote ni washenzi tu. Lucky Dube anasema, ukweli hautakuweka huru. Ukweli utakulaza njaa. Watakuua kwa ukweli wako, waliimba wazee wa zamani. Sisi tunaanza kudanganywa utotoni na kukomaa katika uongo. Utasikia nyamaza mwanangu, nitakununulia gari. Mtoto ananyamaza na gari halinunuliwi. Hapo roho ya uongo inajengeka kwenye akili ya mtoto. Halafu ukijumlisha na ile roho ya uchoyo na ubinafsi aliyozaliwa nayo, mtoto lazima awe mchawi. Kitoto kidogo kinamnyima mwenzake kitumbua. Ukikilazimisha kinajiangusha chini na kugalagala kikilia, mama yangu, mama kitumbua changu, mama kitumbua changu. Halafu mzazi badala kukitandika unakibembeleza. Usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hatakufa. Sana utakuwa umeokoa nafsi yake na kuzimu. Yanasema maneno ya Mungu katika Mithali 23, mstari wa 13 mpaka 14. Roho za kichawi zinatugharimu kuanzia nyumbani hadi mitaani, kanisani hadi msikitini, vijijini hadi mijini, msingi hadi chuo kikuu. Utasikia lecturer mzima akitangaza darasani. Ukipata A kwenye somo langu na acha kazi. Profesa, unashindana na first year anajifia kwa stress za mkopo, maana wadogo zake wote wanategemea hizo hizo, halafu unamzingua. Profesa huwezi barikiwa bwana. Waafrika hebu tuacheni hizo, tujenge bara letu ese. Hii tabia ya kuwasikiliza wanafunzi wetu ili uwatukane badala ya kuwasikiliza uboreshe, haikusaidii kitu zaidi ya kujenga mabifu ya kijinga. Chinua Achebe anasema, if you don't like someone's story, write your own. Lakini mimi nasema, kama hupendi kitu fulani basi kibadilishe. Kama huwezi kukibadilisha basi badilisha namna unavyokiona. Kama unaichukia mvua, badilisha mtazamo wako kuhusu mvua. Chukulia kwamba bila mvua hakuna mahindi ya kuchoma. Helen Keller anasema, elekeza macho yako kwenye jua ili usione kivuli. Acha roho mubaya. Roho mubaya hailipi chifu, alisema rafiki yangu kutoka Kongo. Tenda wema, maana huo hauozi. Muombe Mungu akuondolee hilo pepo la kichawi mwanangu. Umri wako bado mdogo. Ukizeeka sindo watakuua mapema. Unajua kuna wakati unanishangaza mwanangu. Hadi najiuliza hivi, wewe ni ukoo wetu kweli au ni ukoo wa Yuda msaliti? Au ni huo utumbo wa kuku unaokula kila siku ndo unakula ubongo wako? Maana sikuelewi kabisa. Ukiona mwenzako anafanikiwa halafu roho inakuuma, basi tambua una roho ya kichawi. Mchawi ni adui wa mabadiliko, ndo maana miaka nenda rudi, mchawi analala gizani kula mizoga ya watu. Chuki, husda, choyo. Kutopenda mabadiliko ni msiba mzito wa Afrika. Sisi tunaandaa vijana wa kesho. Wewe roho inakuuma na wakati huchangii hata senti 5 ya kuwanoa. Halafu kinachonishangaza, wenye roho za kichawi wengi ni maskini. Pesa ya daladala tu ni issue. Ya msosi ndo usiseme. Anadaiwa kuanzia songesha, M-Pesa, nipige tafu na kila penye madeni ya kutuliza njaa wapo. Ukiwa maskini mwenzao hawashughuliki na wewe. Lakini ukianza kufurukuta kutafuta utajiri lazima kushughulikie. Ndio maana wahenga wanasema, hakuna mtu mwenye roho mbaya kama maskini dunia hii. Hata akifanikiwa bado fikra za kimaskini zitaendelea kusumbua watu. We chunguza tu maskini waliofanikiwa. Wana roho mbaya hata kama walishauaga maskini.
Ndo hawa wanaona nongwa kukusaidia hadi cheki ya kwenda msibani. Wanaumia utadhani pesa ni yao. Huu wote ni uchawi. Wachawi ndo hawa wanaofurahi chama tawala kuchemka na wapinzani kuishi kama digidigi. Fulu kujengeana kuta, badala kujenga madaraja, alisema Isaac Newton. Chunga sana mawazo yako, kwani hayo ndo huzaa uyasemayo. Chunga sana maneno yako, kwani hayo ndo huonyesha tabia yako. Chunga sana tabia yako, kwani hiyo ndo hujenga desturi yako. Chunga sana desturi yako, kwani hiyo ndo destiny yako, alisema Mahatma Gandhi. Lakini muhenga mmoja aliwahi kusema, don't expose your stupidity in public. Ni bora ukae kimya. Watu watajua zimo kuliko kuongea na kuhakikishia kwamba wewe huna akili. Ni mlozi. Kuna jamaa aliyegundua ghala ambapo shetani anatunza mbegu za kupanda kwenye nyoyo za watu, na aligundua mbegu za roho ya kichawi zilikuwa nyingi mno kuliko mbegu za wivu, uchoyo, ukatili na ulevi. Jamaa akamuuliza shetani, ewe shetani, ni wapi mbegu zako hazioti? Shetani akajibu kwa huzuni, ni sehemu moja tu ambapo mbegu hizi hazioti, kwenye moyo wa mtu anayejali utu wa mtu. Maana yake ni kwamba ukiwa na moyo wa kuthamini utu wa mtu, shetani hakugusi. Ukiwa mpenda watu, hutoumizwa na mafanikio yao. Badala yake utawapongeza na kuwatia moyo wale waliofurukuta. Toka kwenye kaburi la wachawi. Jifunze kuona mema kwa kila mtu. Maana kuna watu wana mioyo midogo. Ukiwaponda wanakufa jumla. Tuwe kama wazungu. Wazungu wanaamini katika charity begins at home. Sisi tunaamini katika nabii hana heshima kwao. Tupende vya kwetu. Tuache kuchoma visu kwenye nyoyo za wanaopambana kutoka kimaisha. Kufanya hivyo ni sawa na kumuita mbwa umeshika kiboko, hawezi kuja. Tutiane moyo, tusivunjane moyo. Maana moyo hauna spare. Kuwa makini na maneno yako, yakishatamkwa yanaweza kusameheka lakini si kusahaulika. Ni kwa sababu maneno yakishatoka hayarudishiki mdomoni. Unapomvunja moyo mwenzako unajivunja moyo mwenyewe. Mwanaume aliyefumaniwa na mke wake alisema, usinitishe, mimi ni kama fimbo ya mchunga ng'ombe, na uwezo kuwachapa ng'ombe wote. Mke naye akajibu, sawa, wewe ni mjanja, lakini kumbuka mimi ni sawa na ng'ombe mmoja anayeweza kuliwa na kijiji kizima. Mume alivunjika moyo pia. Huu ni ujumbe kwa wenye roho za kichawi. Aisee, kama nimekukera, kantangaze. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.